Ndani ya mafuta ya leo tunakwenda basi kuvunja kila nira ambayo inatukwamisha katika maisha yetu, na basi tunakwenda kukataa kila aina ya mauti ambayo inaharibu fahari zetu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunakwenda kupaa kama tai. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante kwa sababu kukwama kote kumetoka katika jina la Yesu Kristo, na kila roho ya mauti inayochezea fahari zetu basi imeshindwa katika jina la Yesu, na sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Haleluya. Amen. Amen. Karibu sana.
Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu tena. Ongeza makofi na vigelegele. Wangapi wanaona nuru kwenye maisha yao sasa? Mimi naona nuru. Amen. Na kiwango jinsi ambavyo moto unasogea ndivyo ambavyo mshumaa unafanyaje? Unayeyuka. Sema unayeyuka. Sasa huu utambi nataka uwe utu wako wa ndani. Kama kuna roho zimekaa ndani yako zianze kuyeyuka kama inta inavyoyeyuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama kuna roho yoyote ya laana ndani yako ianze kuyeyuka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama kuna mtu amekalia uchumi wako, kama kuna mtu yuko ndani ya mwili wako, nataka nikuambie roho zote ziyeyuke, ziyeyuke, ziyeyuke kwa jina la Yesu Kristo. Sema iyeyuke. Sema iyeyuke. Ngoja tutafika huko. Hebu tumshangilie mtumishi wa Mungu kwa mafundisho mazuri. Tumshangilie tena. Tumshangilie tena. Mama, Mungu akubariki sana. Ukweli ni kwamba mimi sintaenda kule alikopita, ila nitaanzia pale alikoishia. Amen. Na kwa sababu umeelewa sasa kwa nini tumeweka kinara cha taa hapa. Umeelewa sasa. Naomba basi tuendelee mbele kidogo. Kumbuka tuko kwenye safari ya ukombozi wa fahari zetu, lakini somo letu ni kung'oa. Kipengele kidogo kinasema kung'oa mauti iliyoelekezwa kwenye fahari yako. Kung'oa mauti iliyoelekezwa kwenye fahari yako. Narudia tena, kung'oa mauti iliyoelekezwa kwenye fahari yako. Mauti iliyoelekezwa kwenye fahari yako. Tukisoma kitabu kile cha Mwanzo 31 ndo mstari ambao tutakuwa tunautumia mara kwa mara. Mwanzo 31 mstari wa kwanza. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Ninarudia tena. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani. Yakobo anasikia maneno, yani familia, watoto wa Labani wamekaa wanazungumza juu ya Yakobo aliyechukua fahari ya baba yao. Kwa hiyo kuna mjadala wa watoto wa Labani wanajadiliana pale. Kwa hiyo Yakobo akasikia ule mjadala, wakasema Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu. Na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Kila mtu ana tafsiri yake juu ya fahari. Lakini Yakobo zile mali zake zote jumla yake ikaitwa nini? Sema fahari. Sema fahari. Lakini Mali zile alizonazo Yakobo au mali alizonazo mtu ndo zinampa fahari. Ndo unasikia huyu amejenga nyumba ya fahari. Asingekuwa na mali, asingekuwa na pesa, angeweza kujenga nyumba ya fahari? Hapana. Unasikia huyu anasomesha watoto wake kwenye shule ya kifahari. Nini kinamfanya huyu mtu amsomeshe mtoto wake kwenye shule ya kifahari? Ni nini? Zile pesa, zile mali alizonazo. Kwa hiyo fahari ya mtu inategemeana na mali alizonazo. Kiwango cha fahari yako kuwa kubwa ni kiwango cha mali yako. Kwa watoto wa Laban wanamjadili Yakobo kwamba Yakobo amechukua mali zote ya baba yetu. Ile mali alipoichukua ikawa fahari, akawa na fahari kubwa. Sema fahari kubwa. Sasa kwa nini nimesema kung'oa mauti iliyoelekezwa kwenye fahari yako? Ni kwa sababu mauti ikielekezwa kwenye fahari yako, au ili mauti ielekezwe kwenye fahari yako, ni lazima kama ni kazi waiharibu, kama ni biashara waiharibu. Wakiona unajenga nyumba, wakiona unasomesha, wakiona una mashamba ama una migodi, wakiona una mifugo, wanashughulikia vile vitu vinavyokufanya wewe uwe na fahari. Watu wakuita huyu ana fahari. Kitabu cha nani? Cha Isaya 23, kuna kitu kiko pale, alafu tuendelee. Isaya 23 mstari wa 18, kuna kitu kiko pale kimejificha. Isaya 23 mstari wa 18. Na biashara yake na ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana, hautawekwa hazinani wala hautawekwa akiba, bali mapato ya biashara yake yatakuwa mali zao wakao mbele za Bwana. Mapato, huyu mtu, mapato ya biashara yake itakuwa, mapato ya biashara yake yatakuwa mali zao wakao mbele za Bwana, wapate kula na kushiba na kuvaa mavazi ya fahari. Nikagundua kumbe aina ya chakula unayokula ni aina ya mavazi utakayovaa. Yaani aina ya chakula unayokula ni aina ya mavazi utakayoyavaa. Kwa sababu tunaona hawa watu mali zao hazitawekwa kwenye akiba, kwa sababu Mungu ameiandaa kwa ajili ya wanaokaa mbele za Bwana. Na nikaona kabisa ya kwamba zile mali zinaenda kwa wanaokaa, kama ambavyo wewe umetulia hapa unasikia neno. Alafu anasema sasa, baada ya kuwa na mali huyu mtu, au baada ya Mungu kumpa hao watu mali zote za labda ya waovu, labda za nini, anasema hao watu wapate kula na kushiba. Sema kula na kushiba. Sema kula na kushiba na kuvaa mavazi ya fahari. Sema mavazi ya fahari. Sema mavazi ya fahari. Na ukiwa na pesa usikiagi njaa. Mnajua hiyo? Mwenye pesa asikiagi njaa. Akitaka haya matunda yapo, akitaka dagaa ipo, mboga za majani ipo, kila kitu ipo. Kama hauna unasikia njaa. Sasa angalia, kushiba, kula na kushiba kunakupa aina ya maisha, aina ya nini? Kwa hiyo ukishiba, maana yake ukila na ukashiba, maana yake unachapa. Sema hela. Kwa hiyo sasa roho ya mauti inaenda kwa nani? Kwanza roho ya mauti Inaenda kwa watu ambao wanaweza kuwa na fahari kubwa. Roho ya mauti haiendi kwa kila mtu. Kwa hiyo wanaangalia hii familia watakula wanashiba, alafu wakishiba watakuwa na manyumba, watakuwa na biashara kubwa. Sasa tufanyeje? Nani ambaye ameonekana kwenye familia ana fahari kubwa? Kwa hiyo wanaangalia kwenye familia yenu au kwenye jamii yenu au kwenye taifa lenu kwamba kuna mtu amebeba fahari kubwa, maana yake ana mali na ana uwezo wa kufanya chochote na asizuiliwe na mtu yeyote. Kwa hiyo mauti inaelekezwa kwa ambaye amebeba fahari kubwa. Hii mauti haiendi kwa kila mtu, inaenda kwa mtu maalum ambaye huyo mtu anaweza akawa msaada kwenye familia. Kwa hiyo mauti inaenda kule kama yule pale, mauti inaelekezwa kama yule pale, mauti inaelekezwa. Ndio maana nikasema kung'oa mauti iliyoelekezwa kama yule mama umemwona, ni mauti imeelekezwa kwake ili afe, asiwe na fahari, asisomeshe wadogo zake kama huyo hapo. Ni mauti imeelekezwa kwake, ni mauti imeelekezwa. Kwa hiyo mauti inaelekezwa kwa mtu aliyebeba fahari, kwa mtu aliyebeba fahari au mawazo makubwa. Au mawazo makubwa yanaweza kuwa mawazo ya utajiri. Kwa hiyo anaelekezewa mauti, na ile mauti inaanza sasa kufanya kazi. Unajua inaanzaje kufanya kazi? Ukianzisha biashara inakufa, au ukianzisha cha maendeleo, kitu cha maendeleo, biashara inakufa. Ukianzisha kujenga nyumba unafukuzwa kazini. Ukianzisha labda miradi mikubwa mikubwa au taasisi au kampuni, mauti inakuja kwenye familia, mtu anakufa. Ile pesa ya ule mtaji inaelekea kwenye matatizo. Kwa hiyo ni roho inayoelekezwa kwa mtu. Kwa mfano, Yusufu alikuwa na ndoto na aliota ndoto, nyota 11 inamwinamia. Yusufu ana ndoto, hana kazi lakini ana ndoto, hana biashara lakini ana ndoto. Ni kijana mdogo lakini ameota ndoto kwamba yeye atakuwa, ndugu zake nyota 11 zitamwinamia. Ana ndoto lakini hana mali. Baadaye anaota jua na mwezi zinamwinamia. Babake akamkemea akasema, haiwezekani sisi tukuinamie. Maana baba yake alijua maana na tafsiri ya ndoto. Kwa hiyo akamkemea Yusufu. Alipomkemea, siku moja anaenda kuangalia ndugu zake. Biblia inasema walipomuona wakasema, na tumuue, tuone ndoto zake zitatimiaje. Maana yake ni nini? Kwa nini uelekezewe mauti? Unaelekezewa mauti uli unapoonekana wanakuelekezea mauti. Unapoonekana wanapoona una fahari kubwa, wanakuelekezea mauti. Wanasema huyo tusipomuua atakuwa na fahari kubwa, atakuwa kiongozi mkubwa, atakuwa mfanyabiashara mkubwa, atakuwa mfugaji mkubwa, atakuwa ni mtu mkubwa. Kwa hiyo wanaelekeza mauti. Hiyo mauti inalenga eneo, sio kila mahali inaenda, ila inaenda kwenye lengo, kwamba lengo la hii mauti ni nini? Inaenda kushughulikia, inaenda kushughulikia. Kwa hiyo Yusufu ana ndoto lakini hana pesa. Watu wengi leo wana ndoto, wana maono makubwa, wana nyota kubwa ya utajiri, wana nyota ya kusoma kwa viongozi wakubwa, lakini mauti imeelekezwa kwao, mauti imeelekezwa kwao, mauti imeelekezwa kwao, mauti imeelekezwa kwao. Wana ndoto kubwa, hawana vitu lakini wana ndoto, lakini ni kwa sababu ni mauti imeelekezwa kwao. Hiyo mauti Inaharibu maisha yao, na wao wanateseka, na wao wananyanyasika. Kumbe adui amesimama kwenye ulimwengu wa roho, anasema huyu tumwelekezee mauti. Kwa hiyo wanapanga, hatujakemea. Hii ni moto inachemka ndani yao. Jinsi mishumaa inawaka ndivyo moto unaongezeka ndani yao. Mapepo lazima yaondoke, ni lazima. Kwa hiyo wanaangalia mtu, haijalishi una kazi. Unajua sababu si kwamba unaweza usiwe na elimu ila una ndoto. Unaweza ukawa na elimu hauna kazi, lakini una ndoto. Unaweza kuwa na biashara kubwa lakini huna mtaji mkubwa. Kuna adui anaangalia, wanaelekeza mauti. Ile mauti inakushughulika kwa sababu haiendi kwa mtu, ni mtu. Kwa hiyo Yusufu akawa na ndoto, hana kazi, ana ndoto. Yamkini hakuwa na elimu, lakini ana ndoto. Ana ndoto. Sema nina ndoto. Sema nina hatima. Sema nina maono. Sema nina ndoto. Sema nina ndoto. Sema nina ndoto. Kwa hiyo Yusufu anaenda, kinachomfanya ndugu zake wakae wamwelekezee mauti ni kwa sababu ya ndoto anazoota, kwamba tafsiri ya ile ndoto ndugu zake walijua kwamba huyu atakuwa kiongozi, huyu atakuwa kiongozi. Kwa hiyo tumuue. Sema tumuue, lakini hautakufa. Sema sitakufa. Sema sitakufa. Kwa hiyo wanaelekeza mauti kwa sababu wameona ndani yako una nini. Umebeba fahari kubwa, na tunamshukuru Mungu. Kama yule dada umemwona yule mwisho, ana fahari kubwa lakini imeelekezwa mauti. Ana fahari kubwa. Tutaenda huko huko mbele, tutakuwa na kongamano. Sema kongamano. Sema kongamano. Na hili somo ni kubwa sana, na tutahitimisha nalo kwenye wapi? Na ile siku inabidi hii taa iendelee kuwaka. Lakini mama, kama sikosei, niliwahi sikia ukisema utaongeza sanduku la agano 4. Ni kweli? Ile siku natamani mama kuwe na sanduku 4, ikae kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Tutawale falme zote, fahari zote za dunia, alafu zije kwa Yesu. Nilimsikia akisema. Wewe umemsikia? Hujamsikia? Nilimsikia akisema. Kwa hiyo kila mtu ana ndoto. Hauna kazi lakini una ndoto. Hauna biashara lakini una ndoto. Hauna mume lakini una ndoto ya kuolewa. Kwa hiyo mapepo yanaelekeza mauti. Wanasema huyo akiolewa atakuwa na fahari kubwa kwenye biashara yake. Huyo akiolewa atakuwa na watoto wazuri. Huyo akiolewa atakuwa na kazi nzuri. Huyo akiolewa atazaa viongozi. Kwa hiyo mauti inaelekezwa, mauti inaelekezwa, mauti inaelekezwa, mauti inaelekezwa, mauti inaelekezwa. Sasa mauti inapoelekezwa, madhara gani unayapata? Huwezi saidiwa. Mauti ikielekezwa kwako hautasaidiwa. Kwa mfano, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30:15. Kumbukumbu la Torati 30:15 anasema hivi, neno la Mungu linasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Narudia, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Ndani ya uzima Mema, au ndani ya uzima kuna maisha. Uzima ni maisha. Sema uzima ni maisha. Sema uzima ni maisha. Kama uzima ni maisha, ndio unatengenezewa fahari. Yaani ukiwa na maisha ndio unaelekea kwenye fahari. Umewahi kusikia watu wanasema jengo la kifahari? Wangapi wamesikia jengo la kifahari? Taarifa nilizo nazo sasa hivi, kila mtu ana ndoto ya kifahari. Kila mtu ana ndoto ya kifahari. Kwa nini haitimii hiyo ndoto? Haitimii kwa sababu waliiona ndoto yako ya kifahari. Walipoiona ndoto yako ya kifahari, wakaona utakuwa ni tajiri mkubwa ambaye utasaidia watu wasio na ajira wawe na ajira. Kwa hiyo wakakuelekezea mauti, wakasema huyu afya asipone, huyu afya asipone, lakini hautakufa katika jina la Yesu. Hautakufa katika jina la Yesu. Hautakufa, hautakufa. Mungu anasema nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema. Sema uzima na mema. Ndio maana tunasema 2022 nakataa katika jina. Maana yake maamuzi yako kwa mtu ya kuishi maisha anayotaka, maamuzi yako kwako ya uishi maisha gani. Sasa kuna kukiri kwamba leo nimekuwekea uzima na mema, uzima na kazi, uzima na biashara, uzima na ndoa nzuri, uzima na afya. Leo nimekuwekea. Alafu unaambiwa chagua. Maana si uzima tu na mema, kuna mauti na mabaya. Kuna mauti na mabaya. Kuna mauti na mabaya. Unajua, wakati nawaza kuhusu mishumaa, nikaona binti mmoja ameendewa kwa mganga, alafu mshumaa ikawashwa ikazimwa, eti asiolewe. Eti asiolewe. Nikaona kabisa hataki kuolewa, hataki kuolewa, na jina lake limeandikwa kwenye huo mshumaa, tena mshumaa mwekundu, katika jina la Yesu. Kumbe mimi sikuwa najua kama mtu anaweza akapeleka mshumaa kwa mganga. Kuna wengine ambao wamepelekwa kwa waganga, mishumaa ikawashwa. Mwingine labda mishumaa nyeusi, mwingine labda mishumaa nyekundu, mwingine labda mishumaa. Kuna mishumaa ya mauti. Yuko wapi huyo? Yule pale, umemwona yule? Yule pale. Kimbia! Tembea haraka. Sasa sikuwa najua. Kwa hiyo ili upate fahari yako, naomba unisikilize. Ili upate fahari yako, ili upate, yani nazungumza na wewe ambaye unasema sina kazi, lakini una ndoto, lakini una maono, lakini una malengo yako. Hauna kazi, umesoma, lakini kuna elimu, unasema naweza kufanya jambo fulani, lakini nguvu ya kuanza hauna, nguvu ya kuanza hamna. Mungu atakupa, Mungu atakupa, Mungu atakupa, Mungu atakupa nguvu ya kuanza. Mungu atakupa nguvu ya kuanza ndani yako. Mungu akupe nguvu ya kuanza. Mungu akupe nguvu ya kuanza mpaka kule nje, mpaka unayetusikiliza kwa njia ya redio. Mungu akupe nguvu ya kuanza. Mungu akupe nguvu ya kuanza. Mungu akupe nguvu ya kuanza tena, ya kuanza tena. Juzi nilienda mahali nikapita, ilikuwa usiku kidogo, nikapita mahali nikawa nataka maji ya kunywa, nikaingia hapo, nikamkuta huyo mama anauza Ana duka, sema duka. Alafu ana maji makubwa katoni moja, sema moja. Ana maji madogo katoni mbili, na ana ile soda ya Coca-Cola ile ndogo katoni mbili, katoni moja na nusu. Na ana majiko ya gesi yale madogo mbili. Na ana ile kitu cha kuwekaga kichwani inaitwaje? Mto. 5. Nikamwambia dada, unajisikiaje? Akasema nasikia vizuri, maana ndani yangu nimesikia kuanza kufanya biashara, hata kama watu watanicheka, mimi nimeamua. Machozi yalinitoka. Nikamwambia imani yako ni kubwa na Mungu atakupa mtaji mkubwa. Mungu atakupa mtaji mkubwa. Mungu atakupa mtaji mkubwa. Sijaiona hivyo. Na ana duka kubwa. Eneo hiyo chumba ni kubwa. Wewe unalia. Unahisi kila mtu amcheki. Watu wanaoenda pale hawamcheki. Wanamcheka. Lakini uwe na asili, uwe na mwanzo. Sema mwanzo. Unajua mwanzo maana yake ni nini? Mwanzo maana yake ni asili. Lazima uwe na mwanzo, lazima uwe na asili ya biashara yako. Alianza pole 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 na anaipenda mpaka saa 3 hajafunga, anasubiri wateja, na mimi nikatokea. So naamkaga saa 2 unaenda kwenye biashara, saa 3 ndio unaenda, Mungu atajua tu. Unaenda saa 1 umefunga. Mimi saa 3 nikatokea, nikanunua katoni moja, na nilikuwa nanunua nani moja tu. Inabidi ninunue katoni moja ili nimtie moyo aende kununua ya pili, aende kununua ya pili. Sasa hiyo ndoto yako kubwa, maono yako makubwa, hatima yako kubwa ulio nayo, usipotambua namna ya kuanza, mauti itaendelea kupiga kile ambacho kiko ndani yako, na utaendelea kusema mbona mwaka unaanza sifanyi kitu, sifanyi chochote. Unatakiwa uanze. Mungu akupe nguvu ya kuanza. Mungu akupe nguvu ya kuanza. Mungu akupe nguvu ya kuanza. Usijilaumu. Kuna mstari unatumiwaga vibaya kwamba asiyefanya kazi, asiyetaka, gojeni tutafute. Sio hata hivyo. Embu nani mtafutie asiyetaka. Nataka tusome. Wanautumia vibaya. Goja kwanza. Wewe umetunga. Umetunga bado. Nataka tuupate. Wangapi wameupata huo mstari? Mnaujua uko wapi? Mnajua uko wapi? Nataka hatutaendelea mpaka tuupate. Wathesalonike, neno la Mungu linasema hivi. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10 inasema hivi: kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, ikiwa mtu, sema ikiwa mtu. Yaani hili neno mpaka watu ambao, mpaka watumishi tunakoseaga. Na shetani anatuchenga hapo. Ikiwa mtu hataki kufanya kazi, na msiseme amen. Asiyefanya kazi asile. Akiwa mgonjwa, amesoma hana kazi, asile. Ikiwa mtu hataki, ndio imeandikwa hivyo. Anasema hivi kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Basi asile chakula. Hii tafsiri yani na hapo shetani ndio anatuchenga. Na hapo shetani anasemaje? Kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, hataki, kazi ipo lakini hataki. Kazi ipo Lakini kazi ipo, lakini kipawa unacho, lakini haifanyi. Si unayo? Kipawa si ipo? Si una ndoto? Nilikuwa namaanisha nini? Nilikuwa nasema hivi, fungua biashara alafu kaa mpaka jioni, haujala, haujapata mteja, jioni ikifika mshukuru Mungu. Najua inauma. Unafikiri sijui inaumaga? Najuaga inauma na unaliaga, na hata ukiwa hauna wateja utakage hata watumishi wapite kwenye duka lako, maana unajisikia vibaya. Ni kweli, najua ni kweli. Kuna saa unakuta kabisa analia moyoni, hakuna mteja, analia moyoni, biashara hakuna. Lakini nina habari njema kwako. Mwambie Mungu, si ulisema kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi na asile, mbona mimi ninafanya kazi, wateja hawajaja? Aha, tunarudi, wameelekeza mauti. Tunarudi, kama wateja hawapo, na kama unafanya biashara iendi, na kama unalima, maana yake kuna mtu ameelekeza mauti kwako. Ameelekeza mauti kwenye duka, ameelekeza mauti, na hiyo mauti iliyoelekezwa kazi yake ni kuharibu wateja wasije hapo. Ngoja. Kung'oa mauti iliyoelekezwa ni wapi? Kwenye fahari yako. Angalia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Mauti, somo kipengele kung'oa mauti iliyoelekezwa wapi? Kwenye nini? Kwenye fahari yako. Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 40. Neno la Mungu linasema hivi. Ni Wafalme wa Pili, sorry. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 40. Neno la Kristo linasema, basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Biashara ipo unayo, chakula kimepikwa, una mtaji upo, lakini mauti ipo hapo. Sasa hawa wana wa manabii wanamwambia Elisha, wanamwambia tunaona mauti kwenye sufuria. Maana yake mauti ilielekezwa kwenye sufuria. Sasa tuseme leo hiyo mauti ni biashara yako, imeelekezwa kwenye biashara yako. Tuseme leo hii mauti imeelekezwa kwenye ndoa au kwenye kipawa chako kitaka cha unabii, au kwenye kazi yako, kazi ya mikono yako, mauti imeelekezwa. Alafu kila unapofanya kazi unaona uharibifu tu, unaona uharibifu tu, hasa pale unapotaka kupata, yani unapokaribia kupata mauti. Ni kama umeiona mtu anachukua glasi ama sahani, anapopeleka mezani inafanyaje? Anapokaribia kula inavunjika. Unapokaribia kupata, mauti inaua ile fahari yako, inaua ile kazi yako. Ukionyesha juhudi ya kuendelea, vita inainuka. Kwa nini inainuka? Kuna mauti ipo. Wakasema hao watu kwanza wana macho, hao wana wa manabii wana macho. Wanasema basi wakawapakulia watu hao watu ili wale. Yaani chakula kimepakuliwa. Tafsiri yake niseme biashara yako imekubali, uchumba umekubali, harusi ni kesho kutwa, mchumba wako leo anakuacha, harusi mahari imelipwa. Kuna mtu amekuahidia mtaji mkubwa, anakupa mtaji mkubwa, lakini ghafla unapokaribia kupata, yule mtu anapata ajali, yule mtu gari lake linapata shida, yule mtu farakano inainuka kwenye familia. Unapokaribia kupata, vita Unapokaribia kula, wakapakua chakula. Kama ambavyo nyota ya mtu inapoonekana, watu huinua vita juu yako. Ile nyota ni fahari yako. Ile nyota ni fahari yako, ni kazi yako. Biblia inasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake aliye nacho. Yaani kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake aliye nacho. Yaani kila kigeukapo hufanikiwa. Usiku wakati naomba, niliona mtu kama anatafuta madini na anatembea amechoka. Baadaye nikamwambia Mungu, kwani maana yake nini? Akasema huyu mtu ana vitu vya thamani ndani yake, lakini wale watu wa hatima yake wameelekezewa mauti, na ile mauti imemfanya awe mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kila mahali akienda anakataliwa, kila ofisi akienda anakataliwa. Ana vitu vikubwa na ana uwezo wa kubadilisha taasisi atakayokaa, au anaweza kujiajiri, lakini watu ambao walipaswa wamsaidie, wengine wamekufa, wengine wameharibikiwa biashara yao, wengine wamefukuzwa kazi, hawana mwelekeo aina yoyote, wanalia. Nikamwambia Mungu, kwa nini yuko jangwani? Anasema ni kwa sababu akiachwa kwenye rutuba atakuwa ni msaada kwa ajili ya watu wengine ndani yake. Lakini shida, anasema ameelekezwa mauti, na ile mauti sio ya kumuua, ile mauti ni ya kila akianza kitu atakachoanza kinakufa. Kila atakachoanza kinakufa, kinakufa, akianza kinakufa, akianza kinakufa, akianza kinakufa. Akifanya kazi kazini, akistawi kidogo inakufa. Akianza kujenga nyumba, vita inainuka, mafarakano yanainuka. Kila wanapotaka kufanya vitu vizuri, vita inainuka pale. Anasema hiyo ndo maana ya mauti hafi, lakini anaona mauti kwenye kila eneo anapopita. Mauti, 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 mauti. Na yuko hapa, na huyo mtu yuko hapa, na huyo mtu sai, yani hata fedha hana, hata ya kula hana, na hajui afanyeje, na amejikataa. Lakini kuna tumaini jipya. Mti utachipuka tena. Naona unachipuka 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 tena. Unachipuka tena. Ndio nikapata huu mstari kwamba wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula wakapiga kelele. Wakapiga kelele. Kwa nini wakapiga kelele? Wakasema mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Hawakuweza kula. Hawakuweza kula. Hawakuweza kula. Umewahi kuona? Ndio fursa yako ndio hiyo, baraka yako ndio hiyo. Unaona kabisa mtu anakupa kitu, lakini ghafla nini kinatokea? Kinatokea nini? Ile ni mauti iliyoelekezwa huko. Lakini kitu kingine ni kwenye Ayubu, mauti kwenye Ayubu 18 ule mstari wa 13. Najaribu kufundisha kidogo ili tuelewe, kwa sababu nataka tuende pole pole, nataka tuende pole pole, kila mtu aelewe, ili siku tunarudi. Mnakumbuka niliwaambiaje? Tutakuwa na kauli mbiu yetu ya kongamano ni nini? Hamjanisikia wote, hamkusikiliza redio. Hamna. Tutakuwa na maombi ya siku ngapi ya kufunga? Siku 14. Mungu akitusaidia, ndani ya siku hiyo 14 tunaweza kuwa na siku 7 Ya kuomba kwa pamoja. Alafu kule kuomba kwa pamoja, kazi yetu kubwa ni kumwambia Mungu, tunarudisha fahari yetu, tunarudisha fahari yetu, tunarudisha fahari yetu. Lakini hatukimbilii kwenye fahari kwanza. Lazima tushughulikie vinavyojitokeza, vilivyoelekezwa kwenye fahari yetu, tuvipige katika jina la Yesu. Tukitoka hapa leo Jumatatu tunaanza kipengele kingine, tunapiga alafu tunakutana tena mpaka tutakapojua kwamba tunahitimishaje katika jina la Yesu. Angalia Ayubu 18 mstari wa 13. Utakula via vya mwili wake, naam, mzaliwa wa kwanza wa mauti atavila via vyake. Naomba walimu mnisaidie. Via ni nini? Via ni nini? Via ni nini? Ni viungo. Nimeambiwa via. Mama, via ni nini? Hujui. Via ni viungo. Sema viungo. Kwa sababu anasema ni viungo kweli. Utakula via vya mwili wake. Utakula via vya mwili wake. Utakula viungo vya mwili wake. Sema viungo vya mwili wake. Alafu anasema naam, mzaliwa wa kwanza wa mauti atavila via vyake. Yaani kuna mzaliwa wa kwanza wa mauti ambaye huyo mzaliwa wa kwanza wa mauti atakula via, atakula viungo vya mwili. Sasa kwenye viungo vya mwili kuna nini? Kuna nyumba, kuna watoto, kuna biashara, kuna kilimo, uchimbaji wa madini, kuna kila aina. Sasa angalia mzaliwa wa kwanza wa mauti, mzaliwa wa kwanza. Kumbe mauti ina mzaliwa wa kwanza. Mauti, mzaliwa wa kwanza wa mauti. Fikiria kila unachoanzisha, mzaliwa wa kwanza wa mauti yuko hapo, ye anakula. Ye anakula. Kwa mfano, mzaliwa wa kwanza wa mauti kazi yake ni nini kwa watu? Kazi yake ni kuweka ulinzi, ni kumlinda mtu na kuharibu machipukizi. Ama nini kingine? Machipukizi. Ndio hivyo. Machipukizi. Yaani vile vitu vinavyoota ni vichipukizi. Mimi Kiswahili sijui, mnielewe hivyo hivyo. Kwa hiyo wanamlinda mtu ambaye ndani yake amebeba matawi mengi ya msaada. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza wa mauti anahakikisha anamlinda mtu ambaye amebeba msaada kwenye familia. Kwa hiyo anamlinda kila akienda huko, hatua zake zinakuwa ndani ya mauti kila akienda huko. Kwa hiyo analindwa ulinzi mkubwa. Tena mmoja yuko hapa, ndani yake ana mawazo ya kuwa na kampuni kubwa, lakini mzaliwa wa kwanza wa mauti anamlinda. Mauti, mzaliwa wa kwanza wa mauti. Ninamwona anakimbia, ninamwona anakimbia, ninamwona anakimbia, ninaona anakimbia, ninaona anakimbia. Lakini mzaliwa wa kwanza wa mauti analinda familia ya kwao. Tena huyu mzaliwa wa kwanza ameelekezwa kwa masharti maalum kuanzia kizazi kwanza kwamba alinde hii familia. Haraka, kimbia, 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 kimbia kwa jina la Yesu. Kwa hiyo, kwa mfano unapoomba unasema katika jina la Yesu, ninamwondoa mzaliwa wa kwanza wa mauti, ninamwondoa mzaliwa wa kwanza wa mauti, ninamwondoa mzaliwa wa kwanza wa mauti kwa jina la Yesu. Mauti inayokuzunguka unasema ninaondoa, ninaondoa mzaliwa wa kwanza wa mauti. Wewe omba, sema nitaomba. Angalia Zaburi ya 18 mstari wa 3. Zaburi ya 18 Sore, Zaburi Ayubu 22, Ayubu 28, sore, kwa nini nakosea? Ayubu 28 mstari wa 22 anasema hivi: uharibifu na mauti husema. Kuna mtu anaitwa uharibifu na kuna mtu anaitwa mauti. Hebu soma vizuri. Uharibifu na mauti husema. Uharibifu ni mtu anaongea, mauti ni mtu anaongea na anatembea. Uharibifu ni mtu anasema, uharibifu na mauti husema. Maana yake anasemaje? Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Hey, habari gani? Anataka kujenga, anataka kuwa na biashara kubwa, anataka kuoa au kuolewa, anataka kupata mtoto, anataka kuwa na mtoto mkubwa mwenye nyota kubwa kwenye taifa. Tumesikia kwa masikio yetu. Nini kinafuata? Uharibifu na mauti wanakuja, wanaua mimba. Kibeba mimba inakufa, inaharibika. Wanaelekea kwenye tumbo lako, labda tumbo la biashara au la kazi. Wanaenda wanasema, tumesikia kwa masikio yetu. Uharibifu umesikia. Sikiliza, uharibifu ni nani? Ni mtu anasema, nimemsikia fulani anataka kujenga, nimemsikia, hii hela ameitoa wapi? Tumemsikia, tumemsikia, tumesikia, tumesikia kwa masikio yetu. Wangapi wamesikia habari zako kwa masikio yao? Wangapi wamesikia habari yako wewe kwamba wewe ni nani na kazi yako ni nini na utakuwa mtu aina gani? Wangapi wamesikia? Maana yake watu waliposikia habari zako wakaelekeza mauti kwako, na ile mauti iliyoelekezwa kwako ikahakikisha ya kwamba inaharibu system nzima ya maisha yako. Sema katika jina la Yesu, ewe uharibifu na ewe mauti, hautaniweza, hautaniweza kwa jina la Yesu. Kitabu cha Zaburi ya 18 sasa mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kamba za kuzimu zilinizunguka. Kamba, yani maana yake ili usifikie kwenye fahari yako kunakuwa na kamba. Kunakuwa na kamba, unafungwa miguu yako. Kamba za kuzimu zilinizunguka. Kamba za kuzimu. Kamba za kuzimu ni nini? Ni shimo. Kuzimu ni shimo. Sema kuzimu ni shimo. Anasema kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kwa hiyo kuna kamba za kuzimu, shimo, unakuwa ndani ya shimo. Unaota uko ndani ya shimo. Shimo ni kitu kisicho na fursa, hauko kwenye fursa, ndani ya shimo. Kwa hiyo kuzimu ni shimo. Lakini kuna kamba za kuzimu zimekuzunguka, lakini kuna mitego ya mauti imekukabili. Uko ndani ya shimo, lakini mitego ya mauti imekushikilia. Hivyo utapigaje hatua? Utaendeleaje ikiwa kuna mtu amekuendea kwa mganga wa kienyeji? Kwa sababu umejitahidi, umejenga rumu moja. Kuna watu wanachukia wakiona umejenga rumu moja. Kuna watu wanachukia wakiona hata umelima vizuri shamba lako. Kuna watu wanachukia wakiona umesomesha mtoto wako vizuri. Ndio maana nikasema wanafunzi waje tuwaombee. Kuna watu wanachukia hata akiona uso wako mzuri anachukia. Huko mbele tutaona fahari ya uso, utashangaa. Kwa hiyo unapoomba unakata kamba za kuzimu na kujitoa na kuondoa mitego ya mauti. Unaomba, unaondoa mitego ya mauti, kwa sababu kazi ya hizo vitu ni ili usifikie fahari yako, ili usiwe katika fahari yako. Zaburi ya 116 ule mstari wa 3. Zaburi ya 116 mstari wa 3. Kamba za mauti zilinizunguka. Yote haya ni unapoelekea kwenye hatima yako au kwenye fahari yako, mauti inakufunga.
Mauti inakufunga kwa sababu imeelekezwa. Kumbuka somo, kung'oa mauti iliyoelekezwa kwenye fahari yako. Kamba za mauti zilinizunguka. Alafu anasema shida za kuzimu zilinipata. Kuzimu ni shimo. Shida ya kuzimu zilinipata. Mateso ya shimoni yalinipata. Shida za kuzimu zilinipata. Naliona taabu na huzuni. Naliona taabu na huzuni. Nikaliitia jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Sikiliza. Jumla ya hata kama mtu amekufunga kiasi gani, kitakachokufungua ni kumuita Mungu. Sema ni kumuita Mungu. Mstari wa kwanza anasema nampenda Bwana. Haleluya. Nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti ya dua yangu. Kwa maana amenitegea sikio lake. Kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Daudi anasema nampenda Bwana. Kwa nini? Kwa kuwa ananisikiliza sauti ya dua yangu. Nampenda Bwana. Alafu anasema kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Sijui zilifanyaje. Shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Lakini anasema nikaliitia jina la Bwana, nikamwambia Mungu aniokoe, anitoe. Daudi alikuwa kama wewe. Daudi alikuwa kama mimi. Kama Elia alizuia mvua haikunyesha, na akaomba mvua haikanyesha. Maana yake Biblia inasema Elia alikuwa na tabia moja na sisi. Tulikuwa tunakuja kama hapa, alikuwa anakuja kama hapa na anaomba hapa, anamlilia Bwana na Mungu anamsikia, na wewe anakusikia, na leo atakujibu, na leo atakupa haja ya moyo wako, atakupa haja ya moyo wako. Amini. Amini. Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Naomba sasa nisome mistari miwili ya mwisho ili tutoe sadaka na tuingie kwenye maombi, kwa sababu ni muhimu pia, kwa sababu tumekuja kuomba. Zaburi ya 68 mstari wa kwanza, naomba nitasoma mpaka ule wa 6. Wakati nasoma usikie vizuri. Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika. Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao hukimbia uso wake. Sema wanaomchukia Mungu hukimbia uso wake. Tumewasha mshumaa, kuna moshi upo, kuna moshi juu upo bana, si uko kidogo eh? Sikia mstari wa pili. Kama moshi upeperushwavyo ndivyo uwapeperushwavyo wao. Kama moshi, si unaona huu hapa? Si unaona eh? Si unapeperushwa? Si moshi unapeperushwa? Sasa wale adui wa Mungu watapeperushwa kama moshi unaopeperushwa. Ehe. Kama inta iyeyukavyo mbele ya moto. Sema kama inta. Vero aliniambia hii ni inta inayoyeyuka. Ni kweli? Ni Vero. Vero alisema. Najua kwenye kipindi chetu cha lolote atakaloambia niko na Vero. Narudia. Kama inta iyeyukavyo mbele ya moto. Sema kama inta iyeyukavyo mbele ya moto, ndivyo waovu wapoteavyo usoni pa Mungu. Inta inayeyuka mbele ya moto. Wadui zetu wanayeyuka mbele ya moto. Wachawi wanayeyuka mbele ya moto.
Waganga wanayeyuka mbele ya moto. Umaskini unayeyuka mbele ya moto. Magonjwa yanayeyuka mbele ya moto. Laana inayeyuka mbele ya moto. Inayeyuka kwa jina la Yesu. Mstari wa 6. Mungu huwakalisha wapweke nyumbani. Sema Mungu huwakalisha wapweke nyumbani. Mstari huu wa muhimu wa B. Huwatoa wafungwa wake wakae. Huwatoa wafungwa. Nilikosea siku moja kuitamka hili neno, nilisema wafungwa wake, kumbe ni wafungwa. Nilisoma unajua kwa haraka. Sasa sikiliza, naisoma vizuri. Huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa. Narudia, faida ya maombi ya kufunguliwa ni ili ukae hali ya kufanikiwa. Tunaposema leo ni siku ya kufunguliwa, ni kufunguliwa kwenye vifungo vya asili, ni kufunguliwa kwenye vifungo vya umaskini, alafu baadaye uende kufanikiwa. Mategemeo yetu na matumaini yetu baada ya leo ni wewe kwenda kufanikiwa, ni wewe kwenda kufanikiwa. Kila anayefunguliwa huenda kufanikiwa. Jamani, naeleweka kidogo? Wangapi wanaelewa? Mikono juu. Tupungiane hewani kama unanielewa. Kama wewe ni mshindi, kama unasema sitakwama kabisa mwaka huu wa 2022, punga mikono yako. Punga mikono yako, sema sitakwama, sema nitafanikiwa, sema nitafanikiwa. Unajua, ninaamini Mungu anaweza akakutendea. Mungu atakutendea mambo makubwa sana. Anasema hivi mstari wa 6, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Sio kame tu, kavu. Sema kavu. Zaburi ya 102 mstari wa 20. Hizi mistari nazipenda kweli. Zaburi ya 102 mstari wa 20. Ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa. Yaani Mungu akusikie kuugua kwake aliyefungwa. Aliyefungwa ana maumivu. Wafugaji watakubaliana na mimi. Ukimfunga ng'ombe au kondoo ama mbuzi, huwa ile kamba ina hapa inafanyaje? Inachubua. Mara pengine akijivuta sana, damu humtoka yule ng'ombe ama mbuzi ama kondoo. Tunaelewana? Kufungwa sio kuzuri. Ukifungwa unakula urefu wa kamba yako. Ukifungwa mbuzi hula ndio ilivyo. Sasa nasema nilitaka uone kufungwa ni maumivu. Mfungwa hana uhuru. Mtu aliyefungwa hayuko huru. Aliyefungwa hulindwa, na ulinzi wa aliyefungwa unategemeana na cheo alichonacho. Yeye ni nani? Ni mtu aina gani? Ulinzi wake uweje? Tunaelewana? Aliyefungwa ulinzi wake unategemeana na aina ya cheo chake. Ndio Mungu anasema ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Kuna hukumu ya kifo, si ndio? Si uliwahi kusikia hukumu ya kifo? Si ndio? Uliwahi sikia?
Aliyefungwa ana maumivu, anaugua aliyefungwa. Lakini si kufungwa. Kuna watu wako kwenye kifungo lakini wameandikiwa kufa. Kwa hiyo wanalindwa, wako kwenye kifungo, lakini anasema mstari unaofuata, anasema hivi, na kuwafungua walioandikiwa kufa. Maanake kuna watu wameandikiwa kufa, wako kwenye kifungo. Kinaweza kuwa kifungo cha laana, lakini ameandikiwa kufa. Kifungo cha madeni, lakini ameandikiwa madeni. Kifungo cha magonjwa, lakini ameandikiwa magonjwa. Kifungo cha mateso, lakini ameandikiwa mateso. Kwa anateseka, anateseka. Sasa naomba uchukue sadaka ya kujifungua kwenye vifungo. Funguka katika jina la Yesu. Funguliwa katika jina la Yesu Kristo. Chukua sadaka yako ya kujifungua, sadaka yako ya kung'oa mauti iliyoelekezwa kwako. Sadaka, kumbuka, kung'oa mauti iliyoelekezwa, kung'oa mauti iliyoelekezwa kwenye fahari yako, kung'oa mauti iliyoelekezwa. Chukua sadaka sasa, chukua sadaka. Huko mbele haya maombi mmeyaona yalivyo, yana vita, hujaiona. Kuna maombi yana vita kama haya, kwa sababu tunarudisha fahari. Kumbuka, haturudishi fahari yetu hapa tu. Tunasikia karibu mikoa 10. Sema mikoa 10. Sasa jumlisha na hiyo mikoa ambayo wanatusikiliza. Kwa mfano Tabora wanatusikiliza, hata Morogoro wanatusikiliza, hatuna mnara kule, lakini kuna sehemu nafika. Kwa hiyo hatuponi wenyewe, ni nchi nzima inapona. Na hii sauti inapenya kwa watu wote ambao wanaelekeza mauti kwenye fahari yetu. Maana mauti iliyoelekezwa kwenye fahari yako haitakaa kwenye maisha yako, haitakaa. Na huko mbeleni natamani tuwe na maombi. Huko mbele tutakuwa na maombi wakati tunaendelea na hii somo, tutakuwa na maombi ya kuwaweka wakfu watu wa hatima yako, kuwaweka wakfu watu wa hatima yako, alafu kuvunja madhabahu iliyojengwa ili mtu wa hatima yako asikufikie. Yaani kumweka wakfu ili mtu wa hatima yako asife. Usimchukie tajiri. Kuna watu wanachukia, we chukiaga, shauri lako. Usimchukie bosi wako, muombe. Wao wakipata wewe umepata. Hiyo ni ukweli, au pengiki, na hakuna muujiza mwingine. Hiyo ndio ukweli. Umechukua sadaka yako? Simama basi. Simama basi. Simama. Umechoka? Sema Bwana Yesu, hii ni sadaka niliyoishika kwa ajili ya kung'oa mauti iliyoelekezwa kwenye fahari yangu. Hii sadaka ing'oe mauti iliyoelekezwa kwenye fahari yangu. Ewe mauti uliyeingizwa kwa njia ya sadaka ya miungo, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa. Ewe mauti uliyeingizwa, uliyeelekezwa kwa njia ya sadaka, ng'oka, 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 ng'oka. Ewe mauti ulielekezwa kwenye fahari ya kilimo, ya ufugaji, ya uchimbaji wa madini, ya biashara, e Bwana, hiyo mauti naing'oa kupitia sadaka, kupitia sadaka hii. Ewe mauti, ng'oka, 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 yeyuka, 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 yeyuka. Ewe mauti ulielekezwa kwenye maono yangu, kwenye hatima yangu, kwenye kipawa changu, ng'oka. Inua juu sadaka yako. Baba, nakushukuru. Tumekuja kuomba na kung'oa kabisa mauti iliyoelekezwa kwetu. Ninaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie katika jina la Yesu. Shika sadaka yako sasa.